Popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wenye maduka bidhaa mbalimbali pembezoni mwa barabara ya Sinza Mugabe jijini Dar es Salaam leo wameshindwa kufanya biashara zao kufuatia maduka hayo kuingiliwa na maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wameelezea namna walivyopata hasara iliyotokana na mali zilizokuwepo ndani ya maduka hayo kuingiliwa na maji, na wameiomba serikali kuwasaidia uwekaji wa miundombinu ambayo itasaidia hali hiyo isiendelee kujitokeza, hasa kipindi hiki cha mvua zinaponyesha.
Yaani kwa kiasi chake imeniathiri kwa sababu kuna vitu vangu vingine baadhi vimeloa. Si unajua, afu mimi nauza vitu vya duka la madawa, vitu vya vipodozi vipodozi. Na vitu vangu vingine kama vikishaharibika, vikishaingia na maji, kwa maana inakuwa napata hasara kwa mimi na kwa bosi wangu pia. Yaani yameingia mengi. Nenda kaangalia tu mwenyewe, yameingia mengi. Bado sijajua mpaka na maana mpaka nitakapofanya usafi, nitakapotulia ndo nitajua kama nimepata hasara kiasi gani.
Imeniathiri, imeharibu viatu, imeharibu nguo hapa, ndo tunafanya fanya usafi hapa. Imetia hasara sana mvua. Viatu 10 hivi vishaharibika tayari hapa, nguo kaa zote vishachafuka, yani maji yanashaharibu, imeharibu maji. Makorongo haya yani madogo sana, maji hayapati space ya kupita yani. Yanakuwa ni ndo yanaanza kuzagaa zagaa mbele ya maduka huko, yanachafua maduka.
Kwa leo kiukweli hamna kazi kabisa. Toka asubuhi nimefungua lakini hamna kitu nilichokifanya. Kwa najaribu kuiomba serikali tusaidie kwa hizi, angalau kusafisha mifereji mingi haipitishi maji, kusafisha daraja letu, maji angalau kupita.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Nguzo moja ya umeme iliyopo mtaa wa Mwananyamala kwa Kopa jijini Dar es Salaam ipo hatarini kuanguka na kusababisha madhara kwa wakazi wa mtaa huo iwapo wahusika hawatachukua hatua za haraka, ikiwemo ya kuondoa nguzo hiyo. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema tayari walishatoa taarifa kuhusu hatari inayoweza kutokea kutokana na nguzo hiyo, lakini mpaka sasa hakuna hatua zilizochukuliwa.
Hatari ni kubwa sana kwa sababu tangu idondoke nguzo kabla yani ilivyoachia tu kidogo ikazuiwa na nyaya, ni kwamba viongozi baadhi waliona na tangu hapo hatujaona unafuu wote wa kuondolewa. Na sio nguzo moja tu hii hapa imedondoka, zipo zingine, lakini baadhi zilizofika chini zimetolewa. Hii ambayo haijafika chini ndio ambayo haijatolewa.
Matatizo yapo mengi sana. Matatizo yapo ni mengi, ni makubwa. Kwa sababu pale matatizo yake ni hayo. Inaweza ikadondoka ikasababisha shoti nyumba zote hizi za hapa. Sana sio hivyo tu. Kuna watoto kama hivi wanapita pita. Kwa matatizo yanaendelea sana.
Wewe ungeshauri nini kifanyike?
Mimi nashauri ile irekebishwe, yani itolewe kwa nyingine.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtandao wa jinsia nchini TGNP kwa kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Wizara ya Afya kitengo cha jinsia wamekutana leo jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali kwa lengo la kupata maoni yao kuhusiana na sera ya jinsia ya Afrika Mashariki. Hatua hiyo imeelezwa kuwa ni moja ya sehemu ya kujenga ukuaji wa ustawi wa wananchi wakati huu ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki ipo kwenye mchakato wa kuandaa sera na hatimaye kuwa sheria kwa nchi wanachama.
Hii sera sasa na hatimaye sheria ya jinsia na maendeleo ya Afrika Mashariki iweze kusaidia utekelezaji wa miongozo ya ndani ya nchi, kwamba iwe na namna ya kuweza kuikumbusha serikali kwamba kuna makubaliano si ya kinchi tu kijinsia kwenye ukanda pengine au kwenye kimataifa au kwenye ukanda wa SADC kama wa East Africa, kuna haya ambayo umejifunga na umeahidi kuyatekeleza. Kwa hiyo kwa kuwa na sheria ambayo ni kandamizi au inamnyima mtoto wa kike au mwanamke haki zake za kimsingi, utakuwa unavunja haya makubaliano ya kiukanda. Kwa hiyo hayo yote kwa ujumla ndio mambo ambayo tunategemea sana kwamba hii sheria isaidie.
Yes, nafikiri kuna vitu vingi, labda nizungumzie viwili tu. Cha kwanza nizungumzie ule muda wa kufanya evaluation. Nchi wanachama wamepeana miaka 5. Miaka 5 ni mingi sana. Lakini ingekuwa miaka 3 ingesaidia sana, kwa sababu ukizungumzia miaka 3 unakuta labda kuna rais mmoja, nchi zote za East Africa zinakaa, marais wanakaa miaka 5. Lakini mkiweka ile M&E ikawa kwa miaka 3 evaluation itasaidia sana kwamba tutaweza kutathmini, kwa mfano miaka 3 hii akiwa huyu huyu rais, kipi ameimprove, kipi hajaimprove, na kuweza kutoa suggestion ili aweze kufanyaje kuboresha.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Alikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.